Wakati nikiwa mdogo nilikuwa najiuliza mara nyingi, kweli kwa nini tumetofautiana? Kwa nini wengine ni warefu kuliko mimi? Kwa nini wengine ni wafupi kuliko mimi? Basi mbona wengine ni wanene? Wakati mwingine nilikuwa naenda labda mahali, nakaa kwenye kituo cha basi, baada ya kupanda basi haraka nabaki naangalia watu wanavyoingia na kutoka, wanaingia na kutoka, na waona huyu ameingia mweusi, huyu kaingia mweupe, huyu kaingia mnene, huyu mwembamba. Nasema ndio nini sasa? Kwa nini tuko hivi? Lakini kwenye mafundisho tumeambiwa eti tumeumbwa wote kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa katika hali ile ya udogo najiuliza, sura na mfano wa Mungu, sasa Mungu yukoje? Yuko kama mimi mweusi au yuko mweupe kama Ashura? Ni mfupi kama mimi au mrefu kama Ali? Sielewi, najiuliza maswali nakosa majibu. Na nimeendelea nikijiuliza maswali haya kwa kweli kwa kipindi kirefu. Mpaka jinsi nilivyokuwa naendelea kukua sasa, mafundisho yakawa yanaendelea kunibadilisha kwamba wote kweli tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na kwamba kila mtu ameumbwa kwa kusudi maalum. Kwa kusudi maalum. Kwa hiyo nikawa nawaza kwa akili hizo hizo za utoto zilizosogea kidogo kwamba kwa hiyo wale warefu wameumbwa ili wafanye kazi zilizoko juu juu huku kurefu kurefu huku, na wale akina Seraphia tumeumbwa kwa kazi zetu ziko hapa chini chini, si ndio? Nikawa najiuliza sasa, Mungu ana makusudi na uumbaji wake. Mungu ana makusudi na kila mmoja. Kila mmoja ndugu zanguni amepewa hadidu za rejea zake. Terms of reference. Kila mmoja akapewa za kwake, na lazima uishi hizo terms of reference ili baadaye uweze kwenda kutoa majibu tunaporudi kwa Baba. Sasa mara nyingi sisi tunahangaika, wengine tunafanya operation tuongeze sijui nini, tupunguze sijui nini, hivyo. Lakini hapo tunaenda against mpango wa Mungu. Tunaenda against mpango wa Mungu. Mungu kila mtu amempa kile ambacho ndiyo alichokusudia awe nacho na ndicho ambacho atakitumia kutekeleza majukumu aliyomkabidhi. Nimeendelea kuitafakari hii na baadaye nikapata kidogo kupona zaidi niliposoma mstari wa 18 wa waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 ambao unasema, ameandika mambo mengi kwenye hiyo sura ya 12 yanayohusu uumbaji, lakini mstari huu amesema, lakini sasa Mungu ameviweka viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka yeye. Umeona? Kama alivyotaka yeye. Kwa hiyo yeye kuweka mkono wangu huu ni kama alivyotaka yeye. Kuniongezea sijui ni kama alivyotaka yeye. Na wewe hivyo ulivyo ni kama alivyotaka yeye. Hiyo ikaendelea kunipa nguvu kwamba okay, tofauti zetu ni kama Mungu alivyotaka. Alitaka tuwe hivi ili lile alilokusudia liweze kutimia. Lakini sasa nikiwa tayari nimeshaelewa, naelewa na mafundisho, lakini baadaye nikiwa mtu mzima sasa nikasikia wimbo mmoja unapigwa kwenye TV. Wimbo una beti 6. Na uweze amini nimesikiliza beti zote. Na kila ninaposikiliza nikawa naendelea kutafakari haya ambayo nimekuwa nikijiuliza nikiwa mdogo.
Cha Nairobi.
Naomba nikushirikishe kidogo huo wimbo, hata kama sitauimba vile ambavyo wale wanafunzi waliuimba, basi natamani utafakari hayo maneno pamoja nami na utakwenda sambamba, tutaelewa kwa nini watu hawawezi kulingana. Basi wimbo unaimbwa hivi: watu hawatalingana, watatofautiana, ni mapenzi yake Mungu, jina lake litukuzwe. Watu hawatalingana, watatofautiana, ni mapenzi yake Mungu, jina lake litukuzwe. Tumeumbika tulivyo kwa mapenzi yake Mungu, utukufu wake Mungu ujulikane kwa wote. Nikasema okay, wanafunzi wananileta karibu zaidi. Kumbe watu hawatalingana ili utukufu wa Mungu uweze kudhihirika. Tukikaa wote wafupi hivi utukufu wa Mungu unaweza usidhihirike. Mungu amefanya hivyo tofauti zetu hata kwenye maumbile tu ya kawaida ili utukufu wake uweze kudhihirika. Kwa hiyo ndugu zangu, hivyo ulivyo ndivyo utukufu wa Mungu unavyodhihirika. Usijaribu kwenda against, usijaribu kufanya mabadiliko, kwa sababu mabadiliko hayo yanakwenda kinyume kabisa na mpango wa Mungu. Huo beti wa kwanza ukawa unaniambia hivyo maumbile ya kawaida tu, lakini beti wa pili akawa anasema hivi: wanadamu wote tumeumbwa kwa udongo, Asili yetu ni moja, tumetoka mavumbini. Kweli wanadamu wote tumeumbwa kwa udongo, asili yetu ni moja, tumetoka mavumbini. Tumeumbika tulivyo kwa mapenzi yake Mungu, utukufu wake Mungu ujulikane kwa wote. Sasa anasema wote tumeumbwa kwa udongo. Yaani tunarudi kwenye mavumbi. Asili yetu ni moja, ni mavumbi. Hata ukiwa wewe uko namna gani, asili yetu ni moja. Na hiyo ndio inarudi kwamba sisi wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu bila kujali tofauti ambazo tunazo. Asili yetu ni moja. Usipandishe mabega. Wote tumetoka kwenye udongo na tutarudi huko mavumbini. Hebu tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Hakuna mwenye mamlaka na maisha yake. Hii endelee kutupa nguvu, endelee kututengenezea umoja, endelee kutusawazisha. Aliye mrefu kule, aliye mfupi hapa, tusawazishike wote, tuwe watoto wa Mungu. Nafikiri tuko pamoja ndugu zangu, tunatafakari pamoja kwenye jambo hili. Mimi nimeendelea kulitafakari kwa namna hiyo. Lakini ubeti mwingine amesema hivi, wapo walio wanyonge, pia wapo wenye nguvu, Mungu kawaumba hivyo ili wahudumiane. Umesikia hapo? Wapo walio wanyonge, pia wapo wenye nguvu, Mungu kawaumba hivyo ili wahudumiane. Tumeumbika tulivyo kwa mapenzi yake Mungu, utukufu wake Mungu ujulikane kwa wote. Umeona? Kuna watu wanyonge na kila wakati wanasikia wanyonge. Leo kuna watu wana maguvu, wana mabavu na kila wakati wanafikiri wao ndo wako juu sana. Tunakumbushwa Mungu ameumba hivi ili tuhudumiane. We mwenye nguvu msaidie asiye na nguvu, na wewe mnyonge usisikie unyonge, kwa sababu ni makusudi yake Mungu wewe uwe hivyo ilivyo. Utukufu wake uendelee kusikika, uendelee kutukuzwa. Mimi nabarikiwa, mimi nabarikiwa, sijui mwenzangu. Halafu wakaendelea wakasema hivi, wengine kawabariki akawapatia mali, wengine amewashusha wamekuwa hohehahe. Wengine kawabariki akawapatia mali, wengine amewashusha wamekuwa hohehahe. Tumeumbika tulivyo kwa mapenzi yake Mungu, utukufu wake Mungu ujulikane kwa wote. Umesikia? Wewe mwenye mali usifikiri kwamba ni nguvu zako nyingi sana umefanya, umesoma sana mpaka ukawa na mali. Tunaambiwa wengine kawabariki akawapatia mali, wengine kawashusha wamekuwa hohehahe. Na wewe unaitwa tajiri kwa sababu kuna huyu hohehahe. Wewe unaonekana strong kwa sababu kuna huyu dhaifu. Hilo kila wakati liendelee kutubariki ili tusije tukaonyesha kwamba sisi tuna nguvu sana kuliko wengine na ndio maana tuko hivyo. Au pengine tukafikiri kwamba wenzetu ni wajinga ndio maana wako hivyo. Mimi kwa kweli wimbo umeendelea kunitafakarisha. Umeendelea kunitafakarisha sana sana sana. Na anatuambia tena, wale walio tajiri wasiwanyime fukara, masikini wahitaji huruma ya matajiri. Wale walio tajiri wasiwanyime fukara, masikini wahitaji huruma ya matajiri. Tumeumbika tulivyo kwa mapenzi yake Mungu, utukufu wake Mungu ujulikane kwa wote. Umeona, tunakumbushwa. Maana nilisema wengine wahai, wengine wana mali. Lakini sasa hapa ameenda very specific. Wale walio tajiri wasiwanyime fukara. Na ndio maana Lazaro alienda mlangoni pale, jamani, naomba hata yanayodondoka mezani, ninaomba hayo ili niweze kusitirika. Kwa hiyo na sisi tuliopata zaidi tusiwanyime wale fukara. Wanahitaji huruma za matajiri. Herika. Sasa kama hiyo haitoshi, wimbo umemaliziaje unajua? Ubeti wa mwisho ndio unanibariki kabisa kabisa. Hebu sikiliza na wewe nione kama utabarikiwa. Anasema, sote tu wana wa Mungu, tuonyeshane upendo, Mungu wetu atukuzwe sasa na hata milele. Umesikia? Sisi wote, mimi na wewe na yule, wote ni wana wa Mungu tu, bila kujali tofauti tulizo nazo, bila kujali kiwango cha mali tulicho nacho, bila kujali afya tulio nayo, bila kujali mwonekano fiziki ya mtu ulio nayo. Sisi wote ni wana wa Mungu. Tuonyeshane upendo, na huo ndio msingi mkubwa ili Mungu wetu aendelee kutukuzwa leo na hata milele, leo na hata milele.